Anaitwa Catherine Sebastian Shayo, mjumbe wa kamati ya utekelezaji UWT mkoa wa Pwani. Kwa hiyo ni washauri, jaribu kuweka ratiba ya kumkagua mtoto wako akiwa kwenye umri fulani, ili kama anaanza kuharibika basi uchukue hatua stahiki mapema. Mtoto wako akiwa anaenda kuoga, muite. Ukishindwa wewe kama mzazi, kama mtoto ameshafikisha umri fulani, mwambie kaka yake amchunguze kule nyuma kama tayari ameshafanyiwa vitendo vya ukatili. Lakini pia sasa hivi tunaamini familia zetu sasa hivi nyumbani hali ya maisha ni ngumu. Unakuta nyumba ina chumba kimoja, ni nyumba ina vyumba viwili. Amekuja mjomba au baba mdogo, umeona pale hapatoshi, usimruhusu mjomba kulala na watoto wako. Baba mdogo usimruhusu. Umeona hakuna nyumba ya kulala baba mdogo, mjomba, mwambie kaka yangu, ninakupenda, lakini hapa nyumbani kumejaa, karibu tena kesho, ili kuepukana na zile vishawishi ambavyo yule anaweza kulala na wale watoto akashawishika kuwatumia wale watoto. Tunaona kwenye vyombo vya habari watoto wengi wanaharibika. Ukija kuulizia historia, anakuambia mjomba wake, baba yake mzazi ambaye huyo mama alikuwa ni wa kupikia, au naambiwa baba yake mdogo. Hivyo ni jukumu letu sisi wamama kuwalinda.